Unakuta wanawake wanakataa hukumu za Kiislamu kwenye mirathi. Wengi tunawaona wanaambiwa, haya jamani, mirathi itagawanywa katika hii mali ya baba yenu au kwenye hii mali ya mume wako kwa mujibu wa hukumu za Kiislamu. Anasema a, sisi tunaenda zetu mahakamani bwana. Mambo ya kutuambia kwamba mtoto wa kiume apewe mara mbili ya mwanamke, mimi siko tayari, haki sawa, haiwezekani. Anapingana na hukumu za Kiislamu zilizomchunga mwanamke na kuangalia maslahi mapana. Wanawakimbia mashehe katika vikao, unasikia wamekwenda mahakamani kufungua jalada huko la mirathi. Nyie si Waislamu jamani, sikuna Qur'an na Sunna? Sisi tumekuja huku bwana, haki sawa, hapana, patachimbika na nini. Wako watoto wa kike wenye tabia hizi. Yakitokea mambo ya ndoa, yeye hajaridhika na hukumu za Kiislamu, kwamba kuna utaratibu mzuri wa Kiislamu wa ndoa, vipi utaolewa mwanamke wa Kiislamu kwa heshima, utaolewa kidini. Hataki, anakimbilia ndoa za bomani, anaona ndo zitampa haki. Mambo ya talaka yakitokea, hataki kusikia hukumu za Kiislamu kwamba talaka inatolewaje, utaratibu wake ukoje, kwamba haya kama hakuna budi kuachana basi atakuacha huyu labda talaka moja mathalan, lakini utakaa hapa eda, subutu nikae, mimi sikai hapa, kwani sina kwetu, sikai hapa. Ndio sheria kukaa eda, pana kheri, sitaki. Wako wanawake hao. Na pengine akitoka hapo atakwenda mbali, atakwenda mahakamani kufungua kesi sasa ya kudai mgawanyo wa mali. Tumechuma wote. Mnamwambia wewe mwanamke, wewe, hukumu ya Kiislamu haiko hivyo. Kama una chumo lako watakiwa ulibainishe, lakini asli wewe ni msaidizi wa mume wako, huna haki ya kuchukua mali kwa dhulma. Wewe ulipokuwa unafanya kazi, naye alikuwa anakufulia, naye alikuwa anakupikia, kitanda ulikuwa unakukutaje hapa, alafu kwani ulinioa hivi mimi si nilikuwa msichana, sio kadha. Yale ni majukumu yako, ulikuwa unatimiza wajibu wako wa kisheria. Hawataki wanawake, watakwenda mahakamani na utakwenda kukomeshwa huko, maana utakutana na viwakili huko vya kujitolea vya kwenye ma-angels, viwanawake vimesoma Ulaya huko, havina dini hata chembe, ndio vinamsaidia yule mke wako pale. Usijali mama, utashinda, tutamkomesha huyu. Na yeye amekaa pale maskini, hajui kwamba anavunja misingi ya dini yake, na kesho pana akhira. Wanawake hawautaki Uislamu kuwahukumu. Wewe angalia kesi za mambo ya malezi zilivyojazana kwenye ustawi wa jamii huko, utafikiri hakuna hukumu katika ofisi za Waislamu, katika misikiti yetu. Mambo ya malezi mpaka watu waende huko, watu wanagombania mtoto nani amlee. Mtu anamwambia mume wake, huyu mtoto umpati ng'o. Simpati ng'o vipi sasa? Nakwambia ndio umpati, kazae wengine huko, huyu ni wangu. Na pengine akakupa lugha ya kukuudhi ili uchukie na usimlee mtoto wako. Kwanza wewe nenda zako bwana, usitake niseme mengi, anakuambia hivyo mwanamke. Wewe una uhakika gani kwa mtoto ni wako? Una uhakika? Sasa hebu nenda baba, usiniletee kisirani hapa. Yaani pia anakutia hofu kwamba huyu mtoto si wako pia. Wamefikia huko. Jamani, haya maneno ya shekhe hapa yanagusa mbali. Uislamu hukumu zake zenye kufungamana na mwanamke ni hukumu bora, zimetiwa katika ufanisi, zimetiwa katika viwango vya ubora kwa kiwango cha juu sana. Hakuna upungufu ndani yake, wala hakuna dosari, hakuna dhulma ndani yake, wala zalal, wala kasoro. Sheikh anasema kaifa la, vipi isiwe hivyo bwana? Kwa nini hukumu za Kiislamu zisiwe bora zenye viwango? Kwa nini hukumu za Kiislamu zisiwe kamili ambazo hazina upungufu wala dosari? Wa hiya ahkamu khairil hakimin, na hali ya kuwa hizo hukumu za Kiislamu ni hukumu za mbora wa mahakimu. Wewe ukikimbilia kwa mahakimu wako huko bomani kwamba ndio wakupe hukumu bora, sisi tunakwambia katika Uislamu hukumu zimetolewa na Allah.
Wa huwa khairul hakimin, naye ndiyo bora wa wenye kuhukumu. Nani atakuwa na hukumu ya uadilifu? Nani atakuwa na hukumu ya kuchunga maslahi ya mwanamke? Nani atakuwa na hukumu ya kuuchunga utu wa mwanamke na udhaifu wake kuliko Allah aliyemuumba? Nataka kuniambia mimi huyo jaji wako na sijui mwanasheria nani atakuwa anayachunga maslahi yako kuliko aliyekuumba? Wacha uongo wewe, ni dunia imekudanganya tu. Allah ahkamul hakimin. Lakini wanawake wangapi hawazitaki hukumu za Allah? Mtawaita shura ndani ya msikiti wa Allah, utamsomea aya za Qur'an, utamsomea ahadithi, utamkanya, utamuelekeza kwamba sisi Waislamu hatuendi hivi, dada yangu badilika. Atawaangalia hivi akiwashusha na kuwapandisha, kisha awaambie mmemaliza, naomba niondoke. Huyo anaondoka, mnasikia tayari amefungua kesi mahakamani huko. Wana kibri baadhi ya wanawake wakizichukia sheria za Allah. Sasa chukueni nasaha hizi. Vipi sheria za Allah zisiwe hivyo katika ubora? Wa hiya ahkamu khairil hakimin, na hali ya kuwa sheria hizo ni za mbora wa mwenye kuhukumu. Wa tanzilu rabbil alamin, na nikiteremshwa hizo hukumu cha Mola mlezi wa walimwengu.